Mmejizatiti kwamba juma la maombi limeanza. Tunaenda kuliangazia somo ambalo linasema ibada ya kifalme. Ibada ya kifalme. Kama nilivyowadokezea siku chache ambazo zimepita kwamba wafalme wa zamani walikuwa wanaabudiwa. Herode alikuwa anaabudiwa, Nebukadneza alikuwa anaabudiwa, Caesar alikuwa anaabudiwa. Lakini kumbuka kwamba pia niliwaambia Yesu amekuja na kuteka himaya za wafalme hawa wote, na Yesu akajitwalia utukufu mbinguni na duniani. Na yeye sasa, kwa mujibu wa Ufunuo 19 fungu la 16, yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana juu ya wafalme hawa wote wa duniani. Yeye Yesu huyu yu juu ya wafalme hawa wote, na ndiyo sababu juma hili zima somo letu pana linasema uwakili wa kifalme, na leo hii mada ndogo chini yake inasema ibada ya kifalme. Tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, asubuhi hii ya leo tunajihudhurisha mbele zako wanadamu tulioanguka dhambini, ili tufunzwe namna ya kusujudu mbele zako, namna ya kukuabudu. Baba wa mbinguni, tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe namna ya kufanya ibada ya kifalme kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Moja kwa moja tunaenda kusoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 fungu la 11 ambacho kinatia msingi wa somo letu asubuhi ya leo. Ufunuo 4 fungu la 11, Biblia inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu kupokea utukufu na heshima na nguvu, maana uliumba vitu vyote, na kwa uwezo wako viliumbwa na kuwepo. Yohana baada ya kuonyeshwa maono, kama kuna mtu ameona maonyesho makubwa, ameona maono makubwa mbinguni ambayo anajaribu kutueleza. Wakati mwingine kuandika yale maono haikuwa rahisi, na maono yale ambayo alikuwa anayaona, anaona bahari ya kioo. Tumetunga hata nyimbo tukisema tutakanyaga katika bahari ya kioo, sivyo? Tutakanyaga katika bahari ya kioo, lakini unaweza kushangaa, unaenda mbinguni unakosa kuona hiyo bahari ya kioo, kwa sababu Yohana alikuwa anajaribu kujenga na kuchora taswira ya mbinguni ilivyo tajiri. Zamani wale watu waliokuwa wanatumia vioo walikuwa ni mabwenyenye na matajiri. Kwa hivyo anajaribu kuonyesha kwamba mbinguni inakaa kama bahari ya kioo. Hata hivyo, anapotoa picha zingine, Yohana anaonyesha mbinguni kwamba ni sehemu ambayo ibada ya utukufu wa hali ya juu inatolewa, na ndiyo sababu anaandika katika Ufunuo 4 fungu la 11, Eti kwamba huyu Mungu anastahili heshima zote, utukufu na taadhima zote. Kwa sababu gani? Ameumba vitu vyote na kwa ajili yake vitu vyote vimeumbwa. Pale mbinguni viumbe pia tunaonyeshwa viumbe wakisujudu, wakimwabudu Mungu. Na viumbe hawa ambavyo vinaabudu pale mbinguni, tunaona wale wazee 24 na viumbe wane ambao wamezunguka kile kiti cha enzi cha Mungu wakisujudu na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tutasoma Ufunuo 4 fungu la 8 hadi 11. Ufunuo 4, Biblia inasema Ufunuo 4 fungu la 8 hadi 11. Biblia inasema hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Tunaona huyu ambaye anazungukwa na hawa viumbe ambao wanaabudu ni Yesu. Yesu amehamishiwa utukufu. Mungu amemhamishia utukufu wake. Sasa yeye ndiye anayeabudiwa na hawa viumbe. Tunaona hao wenye uhai wanne, Biblia inasema wana mabawa sita, wana mabawa sita. Unaposoma Isaya 6 fungu la 2, Biblia pia inazungumzia malaika ambao wanahudumu wakiwa na mabawa sita, na wale malaika ndio wanaoshuka wanagusa kinywa cha Isaya. Isaya anasema, mimi niliye mwenye midomo michafu nimezaliwa miongoni mwa watu wenye mioyo michafu na midomo michafu. Malaika wale waliokuwa na mabawa sita, Biblia inawataja kwamba ni maserafi. Wanaenda wanaepua makaa yaliyokuwa na moto kutoka madhabahuni. Wewe jenga hii taswira kwamba makaa yale hayakuwa ya baridi, makaa ya moto yameepuliwa kutoka madhabahuni, na yale makaa ndiyo anayeguswa kwayo Isaya, na kinywa chake kinatakasika, ili Isaya aanze kutoa ibada kamili na aanze kuitikia mwito kwamba Bwana nipo, nitume. Ilibidi wale maserafi wenye mabawa sita ambao wanaenda kwa spidi ambayo ni kubwa kuliko ya mwangaza. Wanasayansi wanasema kwamba kama kuna kitu ambacho kinaenda kwa mwendo wa kasi mno kuliko kitu chochote ni mwangaza, lakini malaika hawa wanaenda kwa kasi kubwa sana. Sijui kama kuna watu ambao wamewahi kuponea kutokana na ajali ya barabarani, lakini wakaona hapa kama Mungu asingetuma malaika, basi hapa ningekuwa sasa Ningefariki. Sasa viumbe hawa wane wenye mabawa sita, Biblia inasema wamejawa macho kila pande, na kazi yao hawapumziki mchana na usiku. Jana nilianza kushangaa kwamba mlienda wapi. Afadhali leo nimeona mmejaribu kuja. Sasa hawa wenye viumbe wane usiku na mchana hawachoki, hawapumziki. Kazi yao ni kusema mtakatifu, mtakatifu. Wanaabudu mchana na usiku. Sasa angalia, wewe ni ibada gani ambayo unatoa kwa huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana? Pale nyumbani ni ibada aina gani ambayo unatoa? Japo ninajua sisi ni wanadamu, hatuwezi tukasifu mchana na usiku, lakini pale nyumbani unapata watu wengine madhabahu zao zimevunjika, madhabahu zao za ibada hazipo tena, na kanisani watu wanaenda kwa kujikokota kama kokoto ndani ya troli. Watu wamechoka kutoa ibada zao kwa Mungu, na ndiyo sababu mojawapo ya jumbe ya malaika watatu katika Ufunuo 14 fungu la 7 inatualika tumsujudie aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Watu wengi sana wamesahau kusujudu, wamesahau kumtolea Mungu ibada, wamegeukia ibada za sanamu, ibada za namna nyingine. Hawa viumbe wane wenye uhai wane, Biblia inasema wanasujudu, wanaabudu usiku na mchana, huku wakitamka mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Fungu la 9, Biblia inasema na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani. Unaona mambo ambayo yanaambatana na hawa wenye uhai, wanampa nini huyu mfalme? Wanampa utukufu, wanampa heshima, wanampa shukurani. Yeye aliye hai hata milele na milele. Fungu la 10, ndipo hawa wazee 24 huanguka mbele zake aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, kama vile wale wenye uhai wane wanavyosema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa maneno haya yanaleta furaha ya kutuinua ili nasi pia tupate kuelewa namna ya kusifu, namna ya kuabudu. Wasomi wengine wa Biblia wanataja, wanasema hawa viumbe wane ni malaika ambao wanahudumu kwa nguvu ya hali ya juu, na wao daima dawamu kazi yao ni kuabudu.
Lakini hata hivyo, kuna wakati inaonekana kwamba pia wanatumwa kwenda kufanya kazi nyingine nyeti sana kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu. Ndiposa tukasoma Isaya 6 fungu la 2. Lakini pia sambamba na hawa viumbe wenye uhai wane wametajwa wazee 24. Kuelewa wazee 24 ni akina nani si jambo rahisi. Nilikuwa ninasoma nikagundua kwamba hawa wazee 24 kuna tafsiri nyingi ambazo zinaeleza kwamba hawa wazee 24 ni akina nani, kwamba kuna kozi ambayo inahusiana na ukuhani wa Agano la Kale ambayo inaenda na namba 24. Na hii namba 24 inaonyesha ukamilifu wa wokovu wako na wokovu wangu. Namba 24 pia wasomi wengine walikuwa wanaieleza kwamba ni wale wazee mashujaa wa zamani 12 ambao wanaashiria milango 12 ya makabila ya wana wa Israeli. Na mwingine pia akaeleza kwamba unapoongeza wale mitume 12 unapata namba 24. Na hiyo namba 24 siyo namba ambayo ni halisia, ni namba ambayo ni ya mfano, figurative number, ambayo inaonyesha kwamba kanisa la zamani na kanisa la Agano Jipya limeokolewa kikamilifu, kwamba Mungu ameweka mpango mahususi kwa ajili ya kuokoa kanisa lake. Taswira hii ambayo imejengwa juu ya hawa 24 inatokana na maandiko ya Agano la Kale, ambayo mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale madhabahuni, kwamba Yesu amechukua ukuhani ambao ni wa kuokoa mwanadamu milele na milele. Ndio sababu Petro wa kwanza 2 fungu la 9 Biblia inasema sisi ni makuhani wa kifalme. Sisi ni makuhani wa kifalme. Tumeitwa tutangaze fadhili zake Mwenyezi Mungu aliyetuita kutoka katika giza ili tuingie katika nuru hii, tutangaze fadhili zake Mwenyezi Mungu. Maneno haya ambayo Petro anayatumia ameyatohoa kutoka katika maandiko ya Agano la Kale, kwa sababu katika Agano la Kale makuhani walikuwa wameteuliwa ili wahudumu mbele za Mungu, kupatanisha wanadamu na Mungu. Katika Agano Jipya Yesu amestahili heshima na utukufu ili akupatanishe wewe na anipatanishe na mimi. Ndani yake wokovu wake umetimilika na sisi sote tu salama kwa sababu ya kile alichokifanya pale Golgotha msalabani. Akachukua ukuhani wa wale makuhani wote waliokuwepo, yeye akawa ndiye kuhani mkuu anaowapita wote. Tunasema high priest. Yeye wengine walikuwepo makuhani ambao walikuwa wanahudumu na kufa, lakini huyu Yesu amestahili sasa kubebeshwa utukufu, enzi, kwa sababu sasa ametukuzwa sana mbinguni na duniani na ameketi katika kiti chake cha enzi. Siku ya Sabato niliwaambia tayari Yesu haji kuwa mfalme. Tayari yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa